Nafanya kazi na kanisa linaitwa African Inland Church Tanzania, lakini niko Diocese ya Mara Ukerewe kama msimamizi mkuu wa miradi ya maendeleo, lakini vile vile ninafanya kazi katika mkoa kama mwezeshaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo iko chini ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni programu ya miaka 5 ambayo ilizinduliwa mwaka 2021, lakini itakwenda mpaka mwaka 2026. Lengo la programu hii hapa ni kwa ajili ya kuwekeza kwa watoto wadogo kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8 ili kuhakikisha watoto hao wanakuwa katika ukuaji timilifu. Tumeona kwamba serikali ya Muungano wa Tanzania imeanza kuwa na mbinu tofauti tofauti katika kuondoa umaskini, lakini ili tuwe na rasilimali yenye tija lazima tuwekeze kwa watoto wadogo, na ndio maana tumeona kwamba tutumie wadau mbalimbali ambao ni muhimu sana, ambao wanaweza kutusaidia kuielimisha jamii na watu wengine juu ya programu hii hapa. Kwa hiyo na ndio maana mkoa wa Mara kwa waandishi wa habari takwimu ambazo tunazo wako 47, lakini sisi tumeona kwamba tuanze na waandishi wa habari 20 wanaweza wakatusaidia juu ya kueneza hizi taarifa, kwa sababu bila kushirikiana na wadau muhimu hatutaweza kufika mbali. Lakini katika programu ambayo tunaendelea kuifanya ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, waandishi wa habari mwanzoni tulikuwa naye tu mmoja katika mkoa wa Mara ambao ni mwandishi kinara. Kwa hiyo tumeona kwamba peke yake na yeye hawezi akafanya kazi kikamilifu. Sasa tumeona kuna taasisi mbalimbali ambazo zipo zinaingia leo zinatoka, lakini kwa waandishi wa habari ambao tumekuwa nao tumeona kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo katika programu hii ya jumuishi ya taifa malezi ya makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, sisi tunaweza tukawa wa kwanza Tanzania nzima kufanya mafunzo kwa waandishi wa habari katika mkoa mzima, ingawa tumechukua wachache, lakini tutaenda nao kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini hapa tumekubaliana, ambao tumeweka sasa maazimio kwamba tutafanyaje ili kusudi tuone matokeo. Tumeweka kwamba makubaliano ambayo tumeyaweka ni kila mwezi angalau mwandishi wa habari awe na story au taarifa inayohusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini zaidi tumezungumzia kwamba watoto wenye ulemavu wakati mwingine ni kama ni kundi ambao limesahaulika. Kwa hiyo vile vile wataendelea kujikita kudadisi juu ya taarifa hizi za watoto wanaoishi na ulemavu. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo tumeona kwamba juu ya upatikanaji wa takwimu mbalimbali, juu ya shughuli zinafanyika, afua mbalimbali zinazofanyika juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa ushirikiano na ofisi ya katibu tawala mkoa kupitia idara ya maendeleo ya jamii, lakini kupitia ustawi wa jamii na idara zingine, ili kuhakikisha kwamba takwimu hizo zinapatikana ili kusudi huduma stahiki ziweze kutolewa kwa ajili ya maeneo ambayo yanahusiana malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ili kusudi adhima ya taifa ambao programu hii imeanzishwa tuweze kuifikia na tuwe na watoto wanaokuwa katika ukuaji timilifu.
Mwandishi wa habari pia champion kuhusu habari zinazohusu masuala ya watoto, kwa maana malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Huu ni mradi ambao unatekelezwa na asasi mbalimbali kwa kushirikiana na serikali, mradi ambao ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwepo wa waandishi wa habari ambao wameweza kujengewa uwezo ni kuongeza wigo kuhakikisha tunaendelea kuibua habari zinazohusu masuala mazima ya makuzi, maendeleo na awali ya mtoto, kwa sababu swala zima la malezi linaanzia pale mtoto au pale mimba inapotungwa. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari sasa tuna nafasi kubwa ya kuendelea kutoa elimu kupitia redio za kijamii, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia magazeti. Ndio maana waandishi wote tumeweza kukutana kwa leo, kwa sababu mkoa wa Mara ulikuwa na champion moja, lakini sasa hivi wameongeza champion ambao jumla tumefika 21. Kwa hiyo wote tukiunganisha nguvu ya pamoja itaweza kusaidia kuongeza chachu katika swala zima la kuleta mabadiliko, kwa ajili ya kuleta mabadiliko juu ya habari zinazohusu masuala mazima ya watoto. Kwa sababu mfano kama tumeweza kujifunza katika hatua tano ambapo tumeangalia swala zima la lishe, mwitikio chanya, swala zima la afya, swala zima la elimu. Kwa hiyo sasa sisi kama waandishi wa habari jukumu letu sasa Ni kuungana kwa pamoja kuendelea kuibua na kuandika habari zinazohusu masuala mazima yanayohusu watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Asante sana.
Haya kwetu sisi waandishi yataenda kutusaidia katika uandishi bora wa habari, kwa sababu tulikuwa tunaona kama habari za kufichua masuala ya lishe kwa watoto kutoka siku 0 mpaka siku 1000. Mwanamke anapoenda kliniki la kwanza unakuta hapati elimu, na sisi hili tulikuwa tumekiona ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini kupitia mafunzo haya sasa mimi nimetambua kuwa yapaswa kwa mwanamke toka anapobeba ujauzito, toka siku ya kwanza mpaka mtoto anapofikisha miaka 2, kwamba kuna namna jinsi mtoto anatakiwa kulelewa. Pia vile vile mafunzo haya yatasaidia waandishi wa habari kuelimisha jamii, kwa sababu jamii nyingi haifahamu mambo ya makuzi na malezi kwa watoto. Unakuta mzazi wakati mwingine anamwacha mtoto tu toka asubuhi mpaka jioni, hangaiki, ili mradi kuna mdada wa kazi, basi hiyo shughuli imeisha. Na pia jamii inatakiwa kutambua malezi bora ya mtoto. Hii yote itasababishwa na sisi waandishi wa habari tutakapoandika habari kuhusiana na makuzi na malezi ya watoto.
Waandishi wa habari ni kundi muhimu sana hasa katika kufanya kazi ambazo zina tija. Tumeona kwamba yapo mambo mengi ambayo hata kundi la walemavu limekuwa haliwezi kuyapata kwa faida, hususan wengi wao kuachwa na fursa muhimu kama vile elimu. Wengine wanaachwa wakiwa ndani, hawawezi kupewa fursa ya elimu. Lakini kundi la wanahabari sasa kupitia mafunzo haya linakwenda kufanya habari, kuandika habari ambazo zitawafanya wananchi, zitaifanya jamii kuona kwamba watoto wenye ulemavu wana haki ya kusoma, wana haki ya kushiriki katika mambo na fursa mbalimbali, na hivyo basi wataweza kupeleka chachu ya habari hizo katika maeneo mbalimbali na kujenga usawa ambao watapata elimu, taifa litanufaika na kuona kwamba walemavu kumbe si changamoto, kwamba ulemavu si tija, bali pia wana uwezo wa kuleta chachu na mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kielimu, kiafya pindi wanapopewa fursa ya kusoma na kufikia mbali.
Pamoja na kwamba sisi ni wanahabari, lakini suala la makuzi, malezi ya watoto bado lilikuwa ni changamoto kubwa, kama mnavyoelewa kwamba swala hili ni mtambuka. Hivyo kwa siku ya leo elimu hii imeweza kutuwekea kitu kipya katika akili zetu na fikra mpya ili kuweza kutujenga kujua namna bora ya uandishi wa habari juu ya malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo kwa semina hii ya leo naweza nikasema mimi binafsi na waandishi wenzangu tuliohudhuria mafunzo haya tumeweza kupata kitu kipya kabisa ambacho kitatusaidia sasa kwenda katika jamii kuandika habari mbalimbali ambazo zinaweza kuisaidia jamii kufahamu umuhimu wa malezi na makuzi. Mnavyofahamu, uandishi wa habari ni swala la uibuaji wa habari, si swala la kukaa na kusubiri kuletewa habari. Hivyo sisi kama waandishi wa habari tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunakwenda kuibua habari mbalimbali. Ukizingatia leo katika ulimwengu tulionao ni kwamba vijana wengi au watoto wengi wamekuwa wanakabiliwa na swala la ukatili katika maeneo mbalimbali. Hivyo sisi kama waandishi wa habari sasa tuna umuhimu wa kwenda chini zaidi katika jamii na kuibua mambo mbalimbali ambayo yanaiathiri jamii yetu ikiwemo watoto katika masuala ya malezi na makuzi.